Na ukiona Shahbal anasimama election mara ya tatu, sikuwa mimi nataka bendera, sikuwa nataka kuitwa Your Excellency, sikuwa ati niko na hamu sana ya kuwa huko juu nipate kushikana na Uhuru Kenyatta na Raila na Ruto. Hiyo haina maana. What is important, inatupa nafasi ya kusaidia watu wetu, inatupa nafasi ya kutumia ujuzi wako na elimu yako na connections zako za kubadilisha mji wako na maisha ya watu wako. That is why I'm running for governor. Tunajua problem zetu. Number one, hakuna kazi. Na ukitizama Mombasa leo, hizo kampuni ambazo zinaleta kazi ni ngapi? Ni KPA, sijui ni Mombasa Cement, ni companies karibu 10 ambazo leo umeshajaa. KPA inaandika wafanyikazi 7,500. Mombasa Cement ni karibu 1,000 na kitu. Sasa wewe fikiria kama tungeweza kuleta kampuni 50 kama hizo, hii Mombasa singebadilika kweli? Eh? Ndio sababu mimi napigania hii special economic zone ya Dongo Kundu miaka 10 sasa napigania hiyo kitu. Na kwa sababu nafahamu tukianzisha hii kitu inaitwa Dongo Kundu na special economic zone, kila mwaka tutaleta companies waajiri vijana wetu. Mimi personally mwenyewe najua kampuni at least kampuni 50 ambazo naweza kuleta hapa, vijana wetu wapate kazi, wafanye biashara, wapate opportunities za kupata biashara na matenda ndogo ndogo. Mpaka yule bodaboda anayepeleka wafanyikazi kule anapata biashara. Mama ntilie anauza chakula pia anapata biashara. You cannot change a country without changing the economic environment in that country. Huwezi kubadilisha Mombasa mpaka uweze kuleta investment hapa Mombasa, ili biashara ipate kuendelea, ili watu wapate kazi.